Inakuia vigumu kiasi gani kurudi tena na kuonekana upo sawa na ambaye ulimtangaza hadharani kwamba hamko tena?
Kiuhalisia tuweke utani pembeni. Mimi ni mwanadamu. Na siwezi kutangaza ukamilifu. Wallahi thumma wallahi, I was going through something kwenye mahusiano. Nyinyi sio wageni kwenye mahusiano. Unajua kuna muda unakerwa ama mnakerana na mwenzako na unaona kabisa mimi hapa jamani sirudi. Inaweza ikapita wiki ukaona mwenzako amefanya adjustment ya kuelewa kile ulichokikasirikia, ukaona okay, labda tuipe tena nafasi nyingine. Na mara zote ndio imekuwa hivyo. Kwa mtu ambaye ananihusisha mimi na kiki ya mapenzi, nikisema vile aidha nikawaelewa, lakini kwa namna nyingine mimi kusema za ukweli, kwa nafasi yangu wala sihitaji hivyo. Wala sihitaji hivyo.
Kwa ni kweli ulipitia.
Kabla ya kuwa na Nasibu, nimekuwa mimi nikiachia nyimbo ambazo zimefanya vizuri hata kuliko sasa hivi. Sukari ni moja kati ya nyimbo ambazo nimeachia kipindi mimi bado mgeni kwenye tasnia. Na nyinyi wote ni mashahidi ya namna gani imefanya. Kwa hiyo kiuhalisia mimi wala sihitaji hivyo vitu. Na nikiwa napitia vile vitu mara nyingi ni kule, unajua binadamu especially wanawake sisi tunaishi na tuko emotional kuliko wanaume. Yeye mwenzangu ni CEO, ana vingi vya kupoteza publicly, lakini kuna muda tu mtu unaona kwamba bana huyu asije akaenda mwenzangu akafanya kituko nikaunganishwa naye kwenye story yake. Watu hawajui kama nimeachana naye ujue. Kwa hiyo yani inakuwa kama ni moment ambayo inatokea kwenye kuto kukamilika kwa ubinadamu. Na mapenzi sio kila siku lollipop na keki. Kuna siku nyingine ni tembele na dagaa, kuna siku nyingine mnaamka mna visirani. Kwa ni kwenye ulimwengu wa mapenzi na ngendembwe zake.
Huoni sasa kuna haja ya kutokuwa unafanya mtandaoni?
Unajua maisha ya mtandaoni hayana elimu ya awali. Ukishayaishi ndo unayajua chaos yake. Kupitia vitu vichache nimejifunza vingi vilivyotokea.
Okay.
Na unajua si kwamba eti kila mara nakimbilia mtandaoni. Ukiona mpaka imefikia vile ujue yani hiyo ni kwamba hapa sasa nilipofikia nachokonolewa sana. Unaelewa eh? Kwa hiyo apparently kwa sababu ni watu wawili tunaojulikana, inakuwa kama ni namna nyingine ya kwamba let me try to do something new with my life.
Okay.
Labda watu wakiendelea kujua kama niko naye bado itani hold. Kwa muda huo inakuwa hiyo, lakini pia of course kama unavyosema, I think kwa sasa hivi kwa muda mchache pia na vitu vingi vilivyotokea nimejifunza kuweka vitu vyangu private. Sio tu kwa mtandaoni, hata kwa watu baadhi. Umeelewa? Watu wangu wa karibu wanaojua kabisa leo bahari imetibuka, hao huwezi kuwaficha.
Okay.
Umeelewa? Lakini I think ndo hivyo, unakuwa unajifunza na maisha ya mtandaoni kama anavyosema ukiyaishi. Kwa sababu ukiwa na nafasi kama yangu, it's not as easy as you think kuwa na mahusiano ambayo yako public. You understand?
Okay.
Kwa hiyo ndo inavyokuwa. Kwa hiyo nimejifunza na I think I'll do better as a